Ni kutokana na mchezo wa awali ambao ulichezwa kule Lake Tanganyika Kigoma kuisha kwa sare ya bila kufungana, kukiwa na mengi ya kuzungumzwa, lakini sasa hapa ndo kukata mzizi wa fitina katika kumalizia msimu huu. Ni mechi ya aina yake hii ambayo wengi wanaisubiri kuona nini kitatokea. Sare zitaendelea ama mmoja ataibuka na alama tatu muhimu. Hilo ni jambo ni Yahya bin Zaid bin Omar, na kwa upande wa timu ya Mashujaa ni golikipa wao Patrick Evans Muntali ambaye yeye tambara liko kwake, lakini pia ndo goalkeeper. Goalkeeper kwa upande wa Azam Mohamed Mustafa, na filimbi ndio hiyo imesikika, na sasa moja kwa moja kabumbu linaanza, wakianza Azam FC wenyeji wa mchezo. Pascal Gaudence Msindo, Idinado, Faisal Salum anatupa kwenye njia kule, lakini Kazuru anazuia, alikuwa akimtafuta Zuzu, anatumbukiza ndani kule, Eva Meza kaisusa kwa kisigino, nafasi kwa Azam ile, anaweka kwenye nyavu mpira ule. Hatimaye mara baada ya kuingia dirisha dogo, anaonyesha ni kwa nini Azam FC waliamua kumuongeza kwenye kikosi chao. Huyu anaitwa Zidane Sereri, wengi wanajua ametoka Dodoma Jiji, lakini wanaomfahamu zaidi wanajua kijana katoka Kondoa ndani ndani kule, akuondoa ile sintofahamu, pengine timu hizi zisifungane msimu huu. Eva Meza gonga kisigwato kile, kanyoshe ile Zidane Sereri na kuwatanguliza Azam FC.
Goli la kwanza kwa Azam FC linafungwa na mchezaji jezi namba 7 mgongoni, Zidane Eli Seleli.
Alijitahidi kuruka Abdul Malik Adam Zakaria, lakini angefanya nini? Ameluka. Mashujaa akiwa na magoli matatu. David Olomi piga moja kwa moja, goli namna dadi kabisa hili. Goli la aina yake linafungwa hapa Azam Complex Chamazi. Nani alitarajia? Umeliona vizuri goli hilo. Ulitarajia goli kama ili ulishuhudia namna hii katika muda ambao hakuna ambaye alitarajia mpira utapigwa, ndipo ulipopigwa. Huu ndio mpira uliopigwa mbali zaidi na kuwa goli mpaka sasa kwenye ligi kuu, akiwa zaidi ya mita 10 kutoka katikati ya uwanja. Yoro Mamadou Diaby,
Goli la pili kwa Azam FC, Madu Diaby.
kwa vipimo vya haraka haraka litazungumzwa. Olomi, wakati huu mpira umepaa juu, 50-50 ule. Faisal Salum Abdalla, Feitoto kabano kweli kweli kwenye njia. Bumbu linakwenda kumalizika. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye dimba la Azam Complex. Hatimaye baada ya sare ya kule Kigoma, msimu baina ya Azam na Mashujaa umemalizika. Azam wakipata alama 4, Mashujaa wakipata alama 1.
Dakika 90 za mchezo kati ya
Mimi ni